Kuamkia tarehe 3 ndipo walitekwa na wakatokomea nao kusikojulikana, na hatujasikia kupatikana kwao mpaka wakati huu. Na ilisemekana wanahitaji takriban kwa kila mmoja alipiwe 70,000 dola za Kimarekani. Ni pesa nyingi na ni pesa ambazo sio rahisi kufikiri kwamba utazipata. Lakini vile vile ni jambo ambalo ni vizuri kuliangalia kwa umakini. Zingekuwepo hizo fedha ukasema basi tulipe tuwapelekee, alafu kesho na kesho kutwa inakuwaje? Hivi hapo itakuwa ndio mwisho au itakuwa ndio namna yao ya kujitafutia fedha na kipato, na wataendelea kuteka wengine zaidi kwa ajili ya kwamba wanasema tutapata fedha? Nafikiri taifa linalohusika na wadau wote wanaohusika na amani wangetusaidia sana kuliona hili na namna ya kuweza kulitatua kwa usalama zaidi na kwa namna ambayo halitakuwa ni ku encourage, ni kuwafanya waendelee na matukio kama haya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.